Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako, nami mtumishi wa Mungu Nabii Oliver. Ni siku nyingine tena ambayo leo nataka kusema na moyo wako. Je, uliwahi kuumizwa? Umeumizwa? Uko tayari kusamehe? Je, uko tayari kuachilia hao watu ambao umewabeba kwenye moyo wako ili Yesu afanye jambo? Kuna watu wengi leo unashindwa kupata kazi, unashindwa kufanya biashara, kunakuwa hakuna upenyo katika maisha yako kwa sababu ya ule maumivu. Moyo wako umejaa vitu, moyo wako umeumia. Wewe sio wa kwanza. Yuko Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai ambaye alisalitiwa. Tunaona Yuda aliweza kumsaliti, ambaye aliumizwa, ambaye alionewa, ambaye alifanyiwa mambo mabaya. Nasema na mtu ambaye amefanyiwa mambo mabaya, nasema na mtu ambaye ameumizwa, nasema na mtu ambaye ameambukizwa ugonjwa wa ukimwi si kwa ridhaa yake. Nasema na mtu ambaye amefukuzwa kazi. Nasema na mtu ambaye umekosa kuendelea na shule kwa sababu ulipata ujauzito. Nasema na mtu ambaye kila unachokifanya hakiendi. Unaweza ukatafuta madaktari, ukatafuta maombi mengi, lakini tatizo liko mahali padogo, na maumivu ya moyo yanapochachamaa, yanapozidi, yanasababisha magonjwa, unasababisha kukosa usingizi, yanasababisha kukata tamaa, yanasababisha hasira, yanasababisha kisirani kisichokuwa na maana, yanasababisha kuchukua maamuzi ambayo hayarudishi utukufu kwa Mungu. Yesu amenituma asubuhi ya leo mahali hapa nikueleze umuhimu wa wewe kusamehe, umuhimu wa wewe kuondoa ile guilt, kuondoa ile bitterness, umuhimu wa wewe kuacha moyo wako uwe huru. Ni agizo la Mungu sisi tuweze kusamehe, kuachilia. Hebu mtoe huyo mtu leo moyoni mwako. Hebu achilia, hebu samehe, ni kweli mtu alikubaka akakusababishia maumivu. Ni kweli alikutapeli fedha. Ni kweli alikufukuza kazi. Ni kweli huyu mtumishi wa Mungu ameharibu maisha yako. Ni kweli ulikuwa na goals, unataka kufikia mahali fulani, lakini watu wakakukwamisha, tena watu uliowaamini. Asubuhi ya leo chagua, amua kuachilia, amua kusamehe. Yesu alisamehe, aliachilia. Msamaha ni kitu cha muhimu na ni kitu kikubwa katika maisha ya wewe unayenitazama. Utakapotangaza msamaha, utasikia amani, utasikia breakthrough ya kila kitu utakachokifanya. Kutakuwa na upenyo hata wa kiuchumi, kutakuwa na upenyo katika kila kitu unachokifanya. Leo kumekuwa na giza, si kwa sababu wewe una nguvu za giza, kwa sababu umefunga moyo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekiel 36:26, nami nitawapa nyinyi moyo wa nyama, nitaondoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mioyo yenu. Moyo wa jiwe hausikii sauti ya Mungu. Moyo wa jiwe unakata tamaa. Moyo wa jiwe unawaza kulipiza kisasi. Moyo wa jiwe unawaza mabaya, unawaza kukosea, sio kujenga. Bwana na akusaidia asubuhi ya leo. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 na mstari wa 14. Na mind you, moyo huwa mdanganyifu. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu, una kiasi cha kufisha. Moyo wako unaongea nini na wewe? Moyo wako, akili yako inakuambia nini kuhusu huyo mtu, kuhusu hiyo biashara iliyokufa, kuhusu hiyo mahusiano ambayo amekufa, kuhusu hao watoto wanaokutesa? Kuna watu unashindwa kabisa kuachilia kwa sababu wakati mtu alifariki, baba, mama, anti, ulidhulumiwa mali, walikuinukia. Asubuhi ya leo chagua kuwatoa moyoni mwako ili upokee muujiza wako. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Kumbe Mungu anashindwa kutusamehe sisi, atashindwa kuachilia vitu fulani fulani katika maisha yetu kwa sababu moja tu, sisi tumekataa kuachilia. Na huwezi kuachilia, unashindwa kuachilia. Iko nguvu, liko jina la Yesu lina nguvu ya kukuwezesha kuponya hilo jeraha, na ukaweza kabisa kumwachilia huyo mtu, ukamtoa moyoni mwako, ukamwacha Mungu ahusike naye.
Pasipo wewe kumwacha Mungu ahusike naye, maombi yako hayatajibiwa. Biblia inasema kwenye Marko 11:25, nanyi kila msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Kubeba uchungu na hayo maumivu kunazuia vitu vingi katika maisha yako, mama, dada, kaka. Hebu Mungu ninayemtumikia aliyeniwezesha kusamehe akusaidie kusamehe. Kwa wewe kusamehe, utaona vitu vingi vinafunguka. Nasema na wewe ambaye unapita kwenye Chomoza ya Clouds FM unanitazama, popote ulipo, amua, chagua kusamehe leo. Chagua kuachilia. Mwache, mwache, mtoe moyoni mwako, uone baraka za Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 6 na ule mstari wa 14, maana tumesikia akisema kwamba Yesu Mnazareti atapaharibu mahali hapa kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Watu walioketi katika zile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Baada ya kusamehe, Mungu atafanya nuru itokee katika maisha yako, katika uso wako. Watu wakikutana na wewe hawataiona hiyo huzuni. Huzuni, unapokutana na mtu ambaye ameshindwa kuachilia, uso wake tu unakuonyesha kwamba huyu mtu ana huzuni. Ninaomba Mungu akupe moyo mkuu wa kubeba mambo mazito pasipo kuchoka. Moyo wako umelemewa, lakini nataka niinue imani yako asubuhi ya leo. Yuko Mungu, ana nguvu, ana uweza, ana mamlaka. Ili maombi yako yajibiwe, ni lazima ukubali, uamue. Ni kweli yameshatokea hayo, lakini songa mbele. Kutokusamehe ni sawasawa na kukoroga sumu na kuinywa, unaendelea kufa kidogo kidogo. Lakini mi nakataa roho ya mauti ya ghafla kwako, na nadhani nimesema na wewe asubuhi ya leo, chagua kusamehe. Amua kutoka ndani ya moyo wako kumwachilia huyo mtu ili Mungu ahusike na maisha yako. Wacha niombe na wewe ambaye una maumivu ya moyo, huzuni, majeraha. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Tenda muujiza, iko nguvu iokoayo. Natamka urejesho wa amani ndani ya moyo wa mwanamke wa baba huyu baada ya magonjwa ya muda mrefu. Pokea amani, pokea uponyaji, pokea urejesho wa kibali, wa furaha, ukacheke tena, ukashangilie tena, ukafurahie maisha tena. Na Mungu nayemtumikia akulinde, akutunze. Fanya kazi kwa bidii na usiangalie ulikotoka, kwa sababu yanayokuja yanaleta hofu, lakini yaliyopita yameacha majeraha na maumivu katika maisha yako, ila yuko Mungu. Shalom, shalom.